Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Twende morning commute. Hii bridge inaitwa West Seattle Bridge. Kuna time ilikuwa imefungwa last year, sababu ilikuwa na two cracks, so walikuwa na ifix. Niliwaambia infrastructure Marekani is very old, eh? So they try to fix it. Wenye mnaogopa kuingia, wenye amjui mtaingiaje kwa highway, this is the right for you. This is how you're gonna be driving. So imagine utakuwa driver seat. Huko chini ni Seattle downtown, okay? So huku nimetoka kunaitwa West Seattle, okay? Very, very cool neighborhood, okay? So leo tunaongea tips gani za Marekani? Tips, tips, tips. Ni kama yani masummary. So kitu ya kwanza, ukifika Marekani, chunga pesa zako, chunga pesa zako. Okay? So tips gani za Marekani? So ya kwanza, usicompete na wasee. Okay? Do not compete with anybody. Wewe chapa kazi yako, chukua pesa zako, do what you need to do. Wewe ndio unajua zile mashida umetoka. Wengi, hey. Kama shida zimekukula, hebu sema hapo kwa comment. Kuna wengi wenyu mtapika mkiland hivi airport Marekani. Utasikia the burden of poverty uplifted. We, watu wangu, so usicompete na wase, wewe ndio unajua kwenye umetoka, jipange mambo zako, okay? There are Kenyans who are doing very good. Wako na magari very high end vehicles, wako na manyumba za milioni 1. Do not compete with them, okay? Don't compete with anybody. Weka kwa lane yako, okay? Zile pesa hata kama ni tudogo utaanza kupata, take care of hizo pesa, okay? Take care of hizo pesa and do what you need to do na hizo pesa, okay? You're gonna scale up, utapanda. The more you stay, the more utaanza kujua ways, more ways to get money. The more utakuwa na pesa mingi, the more opportunities zitafunguka. So usikuwe na pupa, don't try to be like anybody. Usiende kujiekelea magari kubwa juu wase wako na magari kubwa, utakuwa in debt, okay? Na hiyo inaenda to another thing. Usiende ati juu umepata kazi poa uende kujiekelea manyumba kubwa, magari kubwa. Don't do that to yourself. You're gonna enslave yourself. Na wenye watasema, "Oh, Mshamba, kwani hutaki tukuwe na maisha mzuri? Oh, mi nataka nyumba kama ile ya Mama Kim. I want a 400,000 house." Utaenda ununue nyumba kubwa hapa, alafu ikikuja winter hata hutaki kuwasha heat. Watu wanakuja kutembea kwako, hauwezi warm nyumba sababu ile bill ya kuwarm nyumba inakuanga very high. So unadhikera. Whatever, unaelewa venye that means. It's like unakawasha kadogo ndio isikucost pesa mingi. Don't do that to yourself. Usijiweke kwa madeni Marekani. If there is one thing itakukosesha amani, ni madeni. Okay? So do not compete with anybody. Hawa watu wako na vitu poa, learn from them. Okay, talk to them. Don't compete with them. Kuna watu wako lanes. Kuna lanes Marekani, okay? Don't compete with anybody. Do your own thing, okay? And you might be also be competing with the wrong people. There are so many Kenyans, especially mnajua Wakenya wengi, unaelewa, utapatana na majamaa wametoka Kiambu, mjamaa tu ako na marangi, yani ako na uchafu chafu hivi, lakini msee ako na manyumba kama 20 Marekani za kurent, okay? So na ukimcompare, ukimweka side to side na huu msee mwingine ako na magari kubwa na manyumba kubwa, utamkosea heshima.
But yeye anajua anakaa lane yake, anajua hakuna kitu ilimchange, anajua, you know what, I just need to focus what I need to focus on, okay? So do not worry about those big things. Don't worry about those big things. The other thing is usiingie kwa madeni. Don't do that to yourself. Anza na gari yenye uta afford cash. You can save money and buy cash, okay? Usione mtu amenunua Range Rover ya 2024 na wewe unataka kwenda kununua. Usione mtu amenunua nyumba and you go and buy a house. Wakenya wengi wamejifunga na mortgage. Unaenda unanunua nyumba ya almost 700,000, $1 million. Then your mortgage is 3, 4, 5,000. I'm telling you, average Americans, they are bringing home after taxes 5,000, 7,000 hapo. Now wewe umeenda umejiekelea hapo and it's not even, hailingani na mshahara yako. Okay? And wewe you have a lot of things to do back home. Sio Americans, they can afford to get that house sababu wanaoananga and their finances belong to the wife. So they are able to kusema pesa ya bwana italipa mortgage, tunakula ya bibi, ama the other way, ama bibi atalipia hii na bwana atalipia hii. But wewe uko na watu wenyu mpaka home unasomesha, even your grandpa unamsomesha. Shosho yako ame decide kumaliza university. Unamsomesha. Your neighbors kids wenye wanakuwa kuita uncle wanataka uwalipie school fees. So you have a lot of responsibilities. Wewe huwezi jilinganisha na Americans. Umechukua mortgage unalipa 5,000 na ninawaambianga a house is a liability. No matter wale watu wanataka kusema, oh, utakuwa naishi nje, oh, when you pay rent you are throwing money. A house is a liability kama ikupatii pesa. Na wale Wakenya wajanja wako na manyumba, especially Washington State, they are making money out of those hizo pesa. Wamerentisha watu, watu wanawalipia mortgage na wanaishi huko. Wameweka biashara za adult family home. Those are the smart ones. So those ones wamenunua nyumba and the house is able to pay for itself. It's a business, it's an asset, sio liability. But wewe ukichukua nyumba, ni Wakenya wengi wako na manyumba, nyumba ya 3, 4, 5 bedrooms na hata una watoto, okay? Ama uko tu na mtoto mmoja, 3, 4, 5 bedrooms, mortgage ni 3,000, 4,000. They wanashindanga kazini because at the end of the month unaelewa hiyo mortgage you're gonna pay it for the rest of hizo miaka, okay? So hiyo 3,000 hiyo hata watu wengi wanapata hiyo ni mshahara watu wanapata almost every month. So ina imagine you utakuwa kazi first week, second week, third week, then your paycheck yote inaenda to the house. Don't do that to yourself, okay? Just hakuna mahali nyumba zinaenda Marekani. They're not going anywhere. Okay, hakuna mahali Range Rover inaenda. Those cars are always here. Na niliwaambia, if you wanna look the part, you can look the part. Okay? Unaweza enda ubook Airbnb na upike huko na useme eh? Na useme blessings over me. They said, look at my kitchen. My kitchen gives me joy. If there is one thing that hunipatia joy, it's my kitchen. Eh? Alafu uende hapo weekendi uingie ka website fulani ubook kagari ka Range Rover. You can book any vehicle. Eh? Useme driving the new electric Mercedes Benz. Eh? My S254 Mercedes Benz only in its class, na upigwe picha nazo, okay? Huku maselebu mpaka urent mansions zenye wanashutianga music videos. Yeah, if you wanna look the part, then you do that for a week, then you move on with your life, okay? Otherwise, don't do that to yourself. Do not tie yourself na madeni. Gari initially, save pesa, nunua cash. Okay? Nyumba, there are places you can get cheap rent. Also, when you utasema, oh, nunua nyumba, there are very many states you can find 100,000 house, less than 200,000. Nyumba yenye haitakuhemesha na mortgage ita make sense, itakuja kama $900 ama $1,000. That one you can afford. You buy that house, you pay it off very quick, then you can move to other states, okay?
And if now you wanna buy a house, an expensive house, ile nyumba umemaliza kuipay off, okay, unairentisha, it can help you pay for the mortgage in a new bigger house. Okay? Okay? Na ile pia nyumba ukiipay off, you can get a loan and get another house and pay off the second house. Na uko na nyumba mbili. Now if you want to get a very big house, zile nyumba mbili zina rent, zitakusaidia to offset the rent of the bigger house. Okay, so there's so many ways unaweza live your life. Take step by step, wacha kuharakisha. The other thing, usione wase wako Marekani. Yes, there are gatekeepers. Kuna ma gatekeepers wengi. Oh my, so many, so many. We can talk about them the whole day. Hata Mshamba Marekani kuna watu wengi they try to gatekeep mimi nisiongee vitu za Marekani. Huyo aka kamtu ni nani kanaongea hizi vitu? Kalikuja lini? Anaongea, who is this talking about the Kenya community? I want to interview him. Oh, usituambie. Alafu wanaitana a very group wale Wakenya walikuja miaka ya huko, because one thing is wale Wakenya walikuja kitambo Marekani, it was before social media. So kama wewe ilikuwa wewe ndio kusema, wewe ndio kusema. Kama wewe ulikuwa ndio unasema, you know what? Nataka DJ Cognito. DJ Cognito ndiye anakam ku DJ hii event. Na DJ Conscious. Eh? Na DJ Matende Chere ndio anakuja ku hao watu wangesema another DJ is not coming to DJ, you're not gonna DJ. Wangesema we don't want you, hatutaki kwa hii biashara. Wakisema watakuendea vibaya kama wewe ni promoter, watakuendea vibaya. Wakisema ukileta wasanii tutasema wanakuja huku wana DJ wanapewa pesa, so tutaharibia visa zao. Those people are dirty like that. They hawakuwa wanataka anybody ashine isipokuwa hao. So it was before social media. Now social media ilikuja. Now everybody has a voice. If you wanna be a promoter, utaleta watu huku kivyako, you don't need them. Ukitaka kuleta msanii kutoka Kenya, unaweza mleta. Utajipanga na pesa zako and you can do everything yourself. Na ulete msanii and you eat most of the profit by yourself. Back in those days, ni kama macartel, ma gatekeepers. There are so many of them. So ile time Mshamba Marekani alitokea, wase walikam Facebook, lakini mimi I had to shut them down. Okay? Because space ni ya kila mtu. The issue to find out with our people is they think that there is not enough. Ni kama nakumalizia. Ndio uliona wase walianza kuweka maquails and they started making money. And now everybody akaanza kuweka quail because their mindset ni ati it's a scarcity mindset. This guy is making money, atatumalizia. Let's join the business. Instead of, okay, umse anauza quail, twende tumnunuliange mayai. They are not thinking like that. Wanafikiria, umse, wacha tuweke business ya quail, hata si tupate pesa. And what ends up happening? Nobody makes money. Then everybody akafunga biashara. The same way we hardware. Wakenya waliona watu wengi wana make pesa na hardware, wakaanza kuanzisha. So hiyo ku copycat amongst Kenyans, it's an element ya wivu, ya kuona wengine like they are making a lot of money, we need to copy or kick them off the business tuwalete competition na it makes sense because tunafikiria watatumalizia pesa. So that is the same thing I say they would think, aka kamshamba kanakuja kanaongea hizi mambo, oh, kataanza kuexpose mambo za diaspora, kuambia watu ukweli, oh, sasa Wakenya watajaa Marekani and we don't have money. Let me tell you guys, mnaweza kuja nyinyi wote. Hii pesa yenye iko Marekani hamwezi maliza. Hata mkienda mahali Mshamba natoa pesa, bado there is other places nitaenda nitoe pesa zingine. Hizi pesa haziwezi isha. There's so many ways, avenues za kumake pesa. Hata nyinyi wote, the whole of Kenya ikakuja Marekani, there will still be money. Hamwezi malizia watu wengine pesa. There is enough money for kila mtu, okay? So be careful our gatekeepers, but do what you have to do, okay? Our gatekeepers watakuwa wengi. Watakwambia, then gatekeeping can be many forms, okay? So the other thing is, think for yourself.
Kuna watu watakwambia you need to do nursing. Yes, nursing pays. Yes, nursing iko na career projection poa. But you don't have to do what people tell you you have to do. Wewe you think unajua kupika na that gives you joy. Go start cooking and you make a lot of money. Kwa nini Americans, they eat every other day? Restaurants ziko mingi. Unapatanga kama kuna place napitanga, unapata hizo food truck. Watu wamepanga, wamepiga foleni kama kutoka hapa hadi huko, mnaweza measure. Wamezunguka food truck wapikiwe. And do you know how many food trucks zimejaa Marekani? So many. So there's nothing, anything stupid itakuletea pesa Marekani. Keep it simple and stupid, itakupea pesa Marekani. Okay? So you don't have, Wakenya wote wamechukuana, wote wameenda nursing home, wanafanya kazi za CNA. Na watu wengine watakuwa hapa hata air hostess. Wataenda hapa hapa wakiwa ma citizen. Waende hapa wakuwe TSA agent kwa airport. Wanalipwa poa na benefits poa. Okay? Waende wafanyie kazi the city of Seattle, the city of Memphis, the city of St. Louis, the city of Atlanta. Uwafanyie kazi. Upewe pesa poa. There are so many government jobs, ma cyber security, kuna wase mpaka wa kudeliver mails. They're getting paid a lot of money. You don't have to do what other people wanafanya. You can learn from them, but you don't have to do. Wewe kuwa na akili yako. Okay? Usiue dreams zako ati sasa juu unataka kuwa nurse. Juu wasichana wote wanakuangalia hivyo, wanakudharau. Juu wasichana wengi huku mpaka wamama huku wako na shida na daughters wao because they are forcing them to do nursing. What is wrong na nyinyi? We kama unataka kufanya nursing, mtoto wako hataki kufanya nursing, wachana na yeye, wacha afanye kenye anataka. Don't do that to yourself. Kama ulikuwa unataka kuwa daktari, go be a doctor. If you wanted to be an engineer, go be an engineer. Kama ulikuwa unataka wewe kuwa unacheza soka, enda uingie hiyo school team ya soka. Kama wewe unapenda kukimbia, go run. Go do what you need to do. Kama hutaki kuandikwa kazi, unataka kushinda ukizunguka na gari kama mshamba, go do that. Does it make you happy? Inakupea pesa? Yes. So, and anything itakupea pesa Marekani, okay? So do what you need to do. Fikiria, think for yourself, okay? Usiende kufuata watu hapa, unafanya kenye wanafanya. Mnaenda kuuza quail, ama mnaenda kuweka hardware, ama mnaenda kuweka Airbnb. Then biashara ikianza kuisha, you are left holding the bag. Eh? We, usiende kufanya hivyo, okay? So the other thing is, I know it's very hard to save pesa. Yeah, it's very hard, but if you can save, kama huwezi, pia endelea kuishi maisha, okay? Usijipressure. Marekani hata ukiwa miaka 70, you still make it. The one thing you need kuprotect ni akili yako. Bora uko sober. Bora kichwa ina function vizuri, bado unaweza fanya 11 times 11. Yani you can, unaweza ona, unaweza sikia, unaweza tembea, uko poa, unaweza ruka ruka hivi, ushake kichwa na macho, uone vizuri, you still be able to make money. Utapata kazi, okay? So usijipressure hapa. Don't pressure yourself. Okay? The other thing is, if you need to go to school, go to school. If you don't want to go to school, that's okay. Kuna watu wengi Marekani, they don't care about school. Some of them, they regret ever going to school. Okay? Then the other thing, if you're going to go to school, you can pay it for yourself. Usiende kuchukua maloan. Kuna watu wengi wamegraduate huku nursing school na madaktari wako na ma student loan zinatoshana na price ya kununua brand new house Marekani. Don't do that to yourself. Sasa umalize shule sasa ni then ununue nyumba, uko na mortgage ya kulipia na uko na school fees. Nyumba ulichukua 700,000 na hii tuition fee walikupea loan ya over 200, 300,000 na uko na credit card debt, alafu na kigari kikubwa unalipia. Come on, don't do that to yourself. Ah, unaweza jilipia shule. Okay, you can work and pay for your own schooling. Wangu.
Nimechoka sasa, so nitaendelea na hizi tips. So mtu anikumbushe tafadhali, I will continue with the tips. Juu saa zingine nimechoka. Watu wangu Mshamba Marekani. Ah.